الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان، nichukue fursa hii kuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa yeye Allah. Tumcheni Allah na tupate mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, khasatan la siyama khasa siku hizi siku bora. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahr, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12. Miezi 12, wa minha arba'atu hurum, kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwa hiyo ni huu mwezi wa Dhulhijja, mwezi tuliokuwepo nao. Huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao tumehusiwa tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu na vibaya ndani yake, au kutotilia maanani matukufu mengi ambayo yanapatikana katika kipindi kama hiki cha layali na ashr min Dhulhijja, cha haya masiku 10. Kwa kweli tunapata ghera, lakini ghera ya kheri kwa kuonea wivu wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua hivi sasa wako katika mji mtukufu, mji wa Maka. Mwenyezi Mungu awakubalie hija yao iwe hajjul mabrur, ambayo laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo zaidi ya pepo. Mwenyezi Mungu awalipe insha Allah, warudi wakiwa ni watu wema, na wale ambao kwa njia moja ama nyingine hawatujaliwa kurudi kwa dharura za kiafya na kiuhai, Mwenyezi Mungu awapeleke moja kwa moja paradise. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nasi tuliokuwepo hapa kila siku tutende kheri, lakini mbali ya kheri tujiandae na somo ya Arafa, lakini pia tujiandae na Eidul Adha, Eidul Udhiya, tujiandae na Idi hii kubwa ambayo kana Rasulullah yaghdu ila al-musalla wala yat'am, alikuwa Mtume katika idi hii akiendea hali chochote mpaka asali. Kwa hiyo nasi ikishafika Idi tutaiendea bila kula chochote. Ile idi ndogo ndo tunakula chochote, lakini hii tusile chochote, ni sunna mpaka turudi. Hilo moja. Lakini idi hii ni idi kubwa. Idi hii inaandamishwa na kuchinja. Tuchinje mnyama wa miguu minne, mnyama safi, mnyama asiokuwa na ila, na kadri unavyozidi kuchinja fadhila zake ni kubwa sana. Tuchinje kondoo, tuchinje mbuzi, tuchinje ng'ombe, ukiweza hata ngamia, ni jambo moja zuri sana. Kipindi hichi nitaka kusema ni kipindi nyeti ambacho hizi siku 10 unaweza ukaweka mambo yako sawa sawa. Kwanza, dua utakayoiomba katika siku hizi za Dhulhijja ni dua nzito sana, kwa sababu ina mambo mengi. Nitakusikitikia angalau haya masiku yatapita yote, usikae hata kitako kimoja ukafikirisha sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo sala za Mtume ni ufunguo wa kila kheri. Sala za Mtume ni ufunguo wa maisha.
Sala za Mtume ni ufunguo wa kupanda daraja. Sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ufunguo wa kupona kila maradhi, na huu ni ushahidi ambao nimeuona kwa macho yangu. Wale watu ambao wana maradhi, hasatan maradhi ya kiibilisi, maradhi ya kihasadi, maradhi ya kijicho, maradhi ya uchawi, basi mara nyingi wengi waliokithirisha kumsalia Mtume mara 500, mara 1000, mara 2000, mara 3000, basi mida kwa sala yote walioishika wakinipigia mara tele kunipa ushuhuda jinsi mtu roho inavyomchafuka anavyoanza kumsalia Mtume. Wengine hujihisi kulia, mwingine hujihisi viungo vinakaza, mwingine hujihisi anaungua moto, mwingine hujihisi kupagawa, lakini wengi huanza kutapika na kuharisha sana kipindi anafanya as-salatu ala nabii. Ni kuonesha hawa si kwamba sala ya Mtume inaumiza, inatesa, la, bali miili yao ilikuwa ni michafu, walikuwa wamefungwa, ndio maana riziki zao haziwi sawa, walikuwa wamefungwa, ndio maana ndoa zao zinayumba, walikuwa wamefungwa, ndio maana hawana nguvu za kiume. Wapo watu waliofungwa na mambo ya kichawi kwa sababu hawana nguvu zile za kiume. Sasa wanapofanya as-salatu ala nabii, basi unakuta wamegusa bomu ambalo limeenda pahala likasambaratisha kila kitu. Na mimi nawaambia msihofu, kadri unapozidi kujisikia hovyo, endelea mpaka ujisikie vizuri. Mbona sisi tunafanya as-salatu ala nabii lakini tuna relax. Unaposoma basi ujue si mzima, endelea, kithirisha idadi kubwa mpaka utakapokuwa vizuri. Na hii wallahi ni shortcut ya kujitibia maradhi ya giza, maradhi yasiyoonekana. Lakini pia sala ya Mtume nimeshuhudia mengi, inaleta bahati. Unakuta mambo yako kila kitu ni import, mambo yanakwenda kwenda tu, mambo yanakwenda kwenda tu. So ni kweli nyakati zote tumsalie Mtume. Kuna watu wana maswali, Shekhe, umeshasema hii sala ya Mtume ina kheri. Mimi naisema kwa sababu najua imesaidia mambo mengi katika life yangu. Mimi najua hivyo na ndio imani yangu inaniambia hivyo, alhamdulillah. Japo si hiyo peke yake, katika amali zote njema huwa si dharau amali ikiwa mbele yangu. So ndo tulikanywa hivyo na yeye Mtume, wala tahqiranna minal ma'rufi shay'an, usiwe na tabia ya kudharau katika kheri chochote. Hujui kipi kitakuokoa wewe, hujui kipi kitakusalimisha. So niseme tu kwamba kuna watu wanauliza, Shekhe, salatu ala nabi tuifanye time gani itakuwa nzuri? Na mimi nawaambia time zote, ila sasa leo nijibu swali hili. Time nzuri haya masiku 10 haya usiiache, kwa sababu nirudie hadithi, ma min ayamin amali salihat, hakuna siku ambayo amali njema ahabu ila Allah fihinna ahabu, njema zinapendwa na Mwenyezi Mungu min hadhihi alayam, kuliko siku hizi. Kwa hiyo siku hizi, siku za nje ya hizi siku 10 ulimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliona maajabu makubwa. Lakini wallahi ukimsalia kipindi hiki, hichi kipindi cha Dhulhijja, utaona maajabu makubwa zaidi. Utaona maajabu makubwa zaidi kipindi hiki cha Dhulhijja, utaona maajabu makubwa ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikuhusie na kuihusia nafsi yangu, Dhulhijja inazidi kuondoka, masiku yanaenda mbio. Usikae ukaisubiria tu ile Arafa. Amka ndugu yangu, utapoteza jambo la umuhimu. Mimi nasema hata dua yako utakayoiomba kipindi hiki cha Dhulhijja, mdogo wangu Abdulatifu, tega vizuri kamera yako isikatike, iletee tasbihi. Napenda kuonesha kwa mifano. Naona hii sala ya Mtume nichambue kwa hapa kidogo, inshallah khair. Na kama unayo wewe basi nipe, asante. Kama unayo wewe, shukrani sana, jazakallah khair. Sasa nikalie vizuri nisikilize mpenzi wangu unaonisikiliza, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana napenda kukuhamasisha utende kheri. Tambua nikuambie, kipindi cha mwezi wa Ramadhani tuliomba dua, na ni kipindi kina rehema nyingi, lakini ajabu iliyokuwaje, hizi siku 10 zina siri. Dua yako utakayoiomba itakuwa dua kubwa kuliko dua uliyoiomba mwezi wa Ramadhani.
Sala zako ulizomsalia Mtume kwa wingi zikakuonesha maajabu. Wako watu wanaosema nilipomsalia Mtume nimejenga nyumba, mwingine niliposalia Mtume nimepata kazi, mwingine nilipomsalia Mtume nimepata kadha wa kadha. Unajua Sheikh Othman anauza dawa, mara ana mti mkuu, mara ana mbaazi, mara ana dawa ya hasadi, mara ana hivyo. Pengine anaweza akakuhamasisha dawa hii ili auze, lakini hii as-salatu ala nabii, hii si biashara ndugu yangu Muislamu. Hii sala ya kumsalia Mtume ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ndo kaanza kuihimiza. Mwenyezi Mungu ametuhimiza mengi, lakini hebu angalia ili himizo kwanza. Kabla hajahimiza yeye amekuwa good example, amekuwa mfano. Anasema inna Allaha, tena ametia uhakika, hakika isiyokuwa na shaka, nuni ya taukidi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu kaonesha mfano, mimi mwenyewe Allah. Na siku zote jambo likiwa zito hutumiwa lafdhul jalala. Angalia jambo lolote likiwa kubwa, zito, lenye kutisha, hutumika neno la Allah. Kwa hiyo hapa haikuwa inna rabbi, hakuna kitu kama hicho. Inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lafdhul jalala, na malaika kwa pamoja yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume. Alafu ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye imani nyie, enyi mnaokuwa na macho ya nyoyo wenyewe, basi sallu alayhi wasallimu, hebu msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ndio tushaambiwa, ila mimi na wewe tuwe wajanja, tuseme hivi, inna lillahi nafahati, Mwenyezi Mungu overtime katika kheri. Mwenyezi Mungu ana ofa, ana overtime. Hata ukiwa katika kampuni fulani, kabla hujaanza kujiandikisha katika kazi hapo, kabla hujapeleka application zako, unauliza overtime zake zinakuwaje? Zile overtime ni marupurupu, na sometime overtime inaweza ikawa time kuliko ile project ya mshahara ya amount unaopewa katika kila mwezi. Overtime ni kitu cha ajabu sana. Sasa inna lillahi nafahatin, Mwenyezi Mungu anazo overtime zake, anazo ofa, fataaradhu biha almubadara, msiziache. Sasa lazima tuwe wajanja sisi. Unajua tumekwama na mengi. Kuna mtu mwingine maskini ana ndoa, ana wake zaidi ya mmoja, mara nguvu hana, si mtihani, utapeleka wapi watoto wa watu hao? Mwingine anateswa na mambo ya kichawi tu, si mtihani mzito huu? Tunakaa bure bure na kati silaha tunazo. Sasa miongoni mwa amali za kufanya mwezi huu au masiku haya 10, kwanza kabisa ndugu yangu, kithirisha saumu. Unajua saumu ni jambo kubwa, kwa sababu saumu inatibia moyo. Yaani unaweza ukawa mvivu wa kusoma Qur'ani kwa sababu pengine ukaona mashehe hawajahamasisha sana kama ilivyohamasishwa Ramadhani. Kiukweli Ramadhani inachukua position. Ramadhani inahamasishwa sana kuliko haya masiku 10 haya. Hivyo ndio ilivyo. Lakini pamoja na yote, wewe jihamasishe mwenyewe. Yamesifiwa haya masiku 10, ni masiku mazito. Ni masiku mazito. Kwa hiyo cha umuhimu zaidi wewe jipinde na kufunga kuanzia siku ya kwanza, kwa sababu funga ina siri. Ile kitendo cha kufunga tu, nafsi inachukua position, unakuta ni mlaini juu ya kila kitu. Unapenda kufanya kheri, unaogopa kufanya maasi, unaogopa kutazama haramu. Kwa sababu nini? Uko ndani ya saumu. Kwa hiyo hata kama haikupewa taukidi watu wafunge, lakini unavyokula unakuwa free na mambo mengi, unakuwa free na mambo mengi. Waweza ukajikuta ukataka kumwendea mkeo, lakini ukajiona uangalie TV, mara TV zingine zinatoa picha si nzuri, unaishia kusema tu astaghfirullah, astaghfirullah, ndio unapoteza. Lakini ukiwa ndani ya saumu unafikiria ulivyojikazisha njaa, kwa hiyo unakuta matukio mengi yanakuingia akilini kwamba hivi sasa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi sasa cha kufanya nisome Qur'ani yangu, hivi sasa nisimame usiku qiyamul layl. Kwa hiyo mambo ya kufanya kipindi hichi ambayo ni ya umuhimu, jambo la mwanzo jitahidi, jitahidi sana. Wallahi haya mambo Nikutajie mambo sita, na haya mambo sita ukiyafanya, manake kuna watu wengi wamefanikiwa sana, na mwingine anasema shekhe, nimefanya bado bwana sijafanikiwa. Sasa yafanya haya mambo sita kwenye kipindi hiki uone kama haujafanikiwa. Sasa kama huna nyumba tuone kama hujapata nyumba, kama huna kipando tuone hujapata kipando, kama umerogezewa umepoteza sifa yako ya kiume tuone kama haijarudi. Labda uwe mvivu, wallahi, labda uwe mvivu. Jambo la mwanzo katika haya masiku, fanya tawafu. Tawafu yako wewe sio kama ile wanayofanya kule Maka. Tawafu yako kipindi hiki, naomba zungukia ndugu. Hivyo ninavyokuambia hivi sasa, mimi nikitoka kwenye kikao hiki, wallahi nakwenda Chanika, naenda kufutari huko, kuna dada yangu naenda kumtembelea, nambeba mke wangu, nambeba mama yangu, tukafuturu kule, naye akae na mume wake na watoto wake, tuzungumze, tucheke, tufurahi na kurudi. Lengo nitaka nikamtie, nikampe furaha na kanseli muda wa shughuli, nikampe muda muhimu. Kwa hiyo wewe fanya tawafu, anza kutembelea ndugu. Haya masiku 10, jitahidi sana kutembelea ndugu. Hili ni jambo kubwa sana. Silatul arham, kuunganisha kizazi kuna siri kubwa sana, kwa sababu ukianza kutembelea ndugu, ule ukoo mzima unakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge na rehma kama unavyounga. Waliokuwa mbali wapigie simu kipindi hichi, wajulie hali, wakumbushie mazuri ya zamani, na wapigie simu siku wataka kitu, otherwise uwape wewe kitu, huna cha kuwapa, wape salamu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Allah Allah, silatul arham, katika nasaba, katika koo hizi tuunge ndugu. Jambo la pili kipindi hiki ambalo litatufungulia kheri kipindi hiki, jitahidi kuzuru mafukara na mayatima. Halafu hawa mafukara na mayatima hawa, jitahidi sana hawa, ukae ule nao, uwalishe au ule nao sahani moja, na ikibidi uwa promise inshallah sikukuu hii utawasaidia, sikukuu hii utawanunulia nguo za sikukuu, utawapa chakula. Hivi ni vitu sahali ambavyo hata kama una pesa utazidi kupata, ndugu yangu Muislamu, na utaridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu biashara ya kulisha watu si jambo dogo. Watafute, kaa nao, kula nao, ndugu yangu, ni kitu muhimu sana hiki. Na jambo la tatu kipindi hichi, baada ya kutembelea ndugu, jambo la pili mayatima na mafukara na vilema. Jambo la tatu kipindi hichi ambalo ni muhimu sana, jambo la tatu kipindi hiki ambalo ni muhimu sana, usiliwache jambo hili, ni kumswalia Mtume bila kimeme, la utla ala salati ala nabii, hakuna mapumziko. Sala za Mtume ni nyingi. Kwa kipindi hichi sitaki nikupe ufundi mwingi, wewe fanya unaoiweza. Unaweza hii ifanye kwa wingi unavyoweza, mara 10,000, mara elfu ngapi. Kama unaweza hii, nasema hivi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii tunaita salatu Ibrahimia. Kama unaiweza hiyo, basi ishike kisawasawa, hii ishike kisawasawa, ifanye unavyoweza, na ni sala kubwa. Unaweza salatu naria inasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Hii unaiweza, ipige idadi unaoiweza. Utakaposhika mida ni sala ya Mtume umepatia. Unaweza hii inayosema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha. Unaweza hiyo, fanya mpaka utakavyoweza. Hauwezi, unaweza hii: Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Isome unavyoiweza idadi yako mpaka uchoke. Si hiyo waweza hii, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ifanye idadi unaoiweza kwa wingi sana, itengee hata masaa 4 per day. Haya masaa 4 nitazunguka, nitatembea, nitakaa, yani fanya hii adhkari, fanya hii adhkari, fanya hii adhkari. Umechoka, simama, endelea, endelea, endelea. Yani mfano hivi, angalia zamani wangu kidogo. Labda mtu mwingine kuona ni idadi mbona kubwa sana, sitachoka. Angalia sasa, unaona kama hivi ilivyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Mara umechoka, basi wewe waanza kuzunguka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hapo unakuwa una relax kidogo. Kweli kukaa muda mrefu inaweza ikawa shida. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya rabbi salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya rabbi salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya rabbi salli. Unafanya, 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 unafanya huku unazingatia idadi zako, huku unazingatia, unadhibiti idadi zako. Na si lazima utumie hii misbaha, hii tasbihi. Ziko njia nyingi, kuna za kubonyeza. Huwezi, basi utatumia vidole vyako kubwa zaidi. Dhibiti idadi yako, hata kila ukifika 100 unaandika ili ujue naenda ngapi hizi, naenda ngapi hizi. Hili ni jambo nafikiri la ngapi? Hili ni jambo la tatu. Hili ni jambo ikiwa hili ni jambo la tatu katika asalatu ala nabii. Hapa kwenye sala kaa kisawasawa hapa. Na hii sala, ili kujua wewe umeshaondokewa na hasadi, ili kujua wewe umeshaondokewa na misukosuko, kwanza ukiisoma uhakikishe hupati reaction yoyote, mwili haureact chochote. Ukiwa unasoma Allahumma salli, unasikia usingizi mzito, ujue wewe bado una mahasadi hayajaisha. Kwa hiyo jitahidi, jishtue, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mara unaona unatapika, wewe endelea tu hivi hivi wala usiogope. Au mara unaona mbona kama chumba kinabadilika, naona kama nataka mpige kelele, wewe endelea tu, ndo anaungua shetani hivi. Kwa sababu sala ni jambo kubwa sana. Usione dhikri ya mtume kwamba ni mchezo. Mtume sasa si mchezo. Ndio maana hata Qur'ani haikumuita ovyo ovyo, ilimtaja tu, lakini hakuitwa, ila anaitwa kwa jina lake. Hakuna ya Muhammad ndani ya Qur'an, hiyo habari hakuna. Kwa hiyo unapoliita jina la mtume kulisalia, wallahi mchawi hasimami mbele, jini halisimami mbele. Sana sana hilo jini litayeyuka. Huyo anayekufanyia ubaya sana sana akiendelea aweza akaparalyze, akafa, akapotea kabisa, akapotea kabisa. Kwa hiyo kithirisha sehemu hii sana hizi siku zote hizi, swali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzio wanakimbizana na mabiashara na manini, wewe fanye kidogo, tenga muda, fanya salatu ala nabii. Ndugu yangu utanishukuru sana wewe. Lakini pia jambo la nne muhimu sana, jitahidi hizi siku qiyamul layl, na qiyamul layl chako kiekti kiwe kama kiamu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma hata sura Bakara nzima kwa rakaa nzima moja. Soma, sali, swali, wewe sali sawa sawa, na sijida yako iwe sijida si ya mchezo. Usiku mzima utalia, wewe ukiamka asubuhi hoi tabani, hoi tabani kwa sababu ya kukesha. Na ukiamka mchana, endelea na amali zako njema, endelea na amali zako njema. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia mambo makubwa, atakupa mambo mengi sana. Hizi siku 10 zinaweza zikatengeneza maisha ya miaka yako 60. Waweza ukajiwekea ulinzi wa maisha, kinga ya maisha. Na hizi siku zako 10 zinaweza zikawa ndo ukatengeneza pepo yako ya Firdaus, ukaenda kuenjoy maisha ya milele na milele. Hizi siku 10 zinaweza zikakutilia baraka katika amali yako, katika watoto wako, katika mipango yako. Hizi siku 10 zinaweza zikaumbua maadui wako, zikawateketeza kabisa. Zina siri ndani yake hizi, zimeapiwa na Allah, walfajri walayalin ashrin walayalin ashrin walayalin ashrin, masiri nzito. Mwenyezi Mungu anatupenda sana jalla jalalu. Hili ni jambo la nne. Ama jambo la tano, jitahidi sana kuisafisha madhambi kwa kufunga saumu ya Arafa, lakini pia jitahidi kuchinja.
Ile siku ya kuchinja, kuchinja kwetu kulianzia hapo. Kuchinja ni jambo la wajibu, kwa sababu nas imekuja ndani ya Qur'an, na sio nasi moja, nususi nyingi zimekuja. Miongoni mwa hizo, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika, alafu wanhar lil amr, chinja. Kuchinja si kitendo cha kishirikina, si kitendo cha kishetani, ni kitendo kitukufu. Na wewe kipindi hiki jiandae ndugu yangu kuchinja. Yaani jitahidi tena, ikiwezekana chinja mwenyewe. Huwezi chinjisha. Yaani wewe pengine uko pahala haparuhusiwi. Kuna baadhi ya nchi nafikiri ilihadithiwa kama Uingereza. Ukichinja unaweza ukachukuliwa hatua kali. Inaonekana unamnyanyasa mnyama, hujampa haki yake mpaka apigwe sindano. Sasa kama huko wewe huwezi chinja, tuma watu wachinje sehemu mbalimbali. Kama wenzetu pale Haram Maka, serikali ndio inachinja, watu hutoa gharama zao, wanaandikiwa wamechinja. Na wewe chinja, acha ugumu, chinja wewe. Tena kama kuna mtu mchinjaji, mtumie sadaka yako, mwambie insha Allah, naomba Eid al-Udhiya nichinjie na mimi na mambo yangu, Mwenyezi Mungu anifungulie, anipandishe daraja, anifutie madhambi. Wewe wala si haki yako kuanza kufuatilia umechinja au hujachinja, nipigie picha, utapoteza ikhlasi zako. Innamal a'malu binniyat. Achinje asichinje, hizo pesa afanye mambo mengine, wewe ujira umepata, ila yeye atapata madhambi. Kwa hiyo ukitoa kheri wala usiwe mpelelezi zaidi. Ya Allah, mfano kama leo, nakumbuka kama leo, so mimi nimetia nia ya kuchinja sana. Tena safari hii nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia weather, hali ya hewa, nimekusudia kwenda vijijini Tanga huko. Watu wanapenda nyama huko, mashallah, wanapenda sana huko. Nimekusudia chinjo. Nikifika huko Mungu kanijalia ng'ombe, Mungu kanijalia. Yani mbali ya hivyo, leo mtu mmoja Sheikh, na si mmoja, na mimi naomba kuchinja, naomba unichinjie kwa sababu nilipo hapa mimi siwezi kuchinja, yeye ni mwanamke, nichinjie. Lakini pamoja na hayo nikamwambia insha Allah nitakuchinjia. Yuko nchi ya nje huko, insha Allah Ujerumani, insha Allah mama utachinjiwa, lakini mbali na hivyo na mimi lazima nichinje. Na insha Allah mtu akitoa mbuzi mmoja ili nimchinjie, mimi nitatoa mbuzi wawili. Akitoa mbuzi wawili, mimi nitatoa watatu. Akitoa mbuzi watatu, mimi nitatoa wanne. Fastabiqul khairat au falyatanafasil mutanafisun. Hivi ndio tumeamrishwa. Allah asema tushindane. Yaani safari hii mimi nataka nijitutumue, mtu yoyote atakayenipa kichinjo chake nishindane naye, asinishinde, asinishinde kabisa, kwa sababu kuna jambo kubwa nitaka nilitengeze hapa mimi, nifanye dua yangu ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu anirahisishie. Na wewe mwenyewe unayetoa sadaka zako za kuchinja pia tia nia. Na safari hii namuomba Mwenyezi Mungu kama nitajaliwa mafukara nichinje, alafu mafukara pia tuwanunulie nguo, mafukara pia wanunuliwe michele wale siku ya Idi. Kwa kweli mpaka ikifika siku ya Idi nitakuwa mnyonge sana, kwa sababu masiku matukufu yashaisha, na haya masiku haya tungetengeneza dunia yetu nzuri na akhera yetu nzuri. Tuna mengi si tunahitaji, bado sisi ni madhaifu, tunatahiniwa na mengi. Ukiuliza matatizo ya watu, asiokuwa na hili na lile, hadith wala haraj, kila mmoja analia kivyake. Wewe ukisema mimi jamani kwangu navujiwa, mwingine kabomokewa kabisa. Hakuna mwenye raha ya moja kwa moja. Dunia hii asaadatu fi dunya mashubatan baina naqisati, furaha imechanganywa na mapungufu mengi. Mwingine anaishi na mke wake vizuri, hawaishi kufitiniwa. Yani fitna ziko, fitna ziko, matatizo yapo, hakuna palipopoa moja kwa moja. So nimezungumza kwa kiwango cha juu, lakini si kwamba nakufukieni, lakini walillahi alhamdu, ndugu zangu, siku hizi inshallah tumeyakosa makubwa, hata tonge tu lisitusumbue. Yaani kuna mtu hali mpaka afikirie nitakula nini. Allah hajatuumba tuteseke namna hii kiasi hichi. Allah hajatukadiria ufukara sisi, wala hajautangaza ndani ya Qur'ani ufukara ni wa sisi, bali Allah ametangaza maisha mazuri. Yaani nasema Allah hajatangazia watu kuwa mafukara, kupata tabu, kuumwa, kushinda. Allah ametangazia mara nyingi sana maisha mazuri. Man amila amalan salihan, atakayefanya matendo mazuri. Matendo mazuri ni haya awamirillah, maamulati, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri.
Afa hasibtum, je, mnadhani nyinyi mtaingia peponi kama hayatokukuteni yale ambayo yaliyokuta kabla yenu nyinyi? Masatuhum dharra, walishikwa na misukosuko na tabu na dhiki. Kipindi cha mwanzo walitingishwa mpaka akasema Mtume na wale aliokuwa nao, mata nasrullah, hiyo nusura ya Mungu itakuja lini? Lakini baadaye akhira yao ilivyokaa kisawa sawa, ikawa inashusha baraka, hakuna njaa tena. Walijaribiwa mwanzo kana kwamba walikuwa hawajakaa sawa sawa katika imani zao sahaba, baadaye walipozidisha kasi mpaka waogopa. Abu Huraira alikuwa akidondoka chini kwa njaa, akikanyaga miguu ya shingo, watu wanajua ana kifafa, kumbe njaa. Hivi sasa ala afu mikono afutia kitambaa cha hariri. Kitambaa cha hariri ni nguo ya thamani. Mabinti wa kifalme wakawa mahudamu wao, wakawa hausigeli wao, wakawa wafanyakazi wa ndani hawa, mpaka wanasema au tunalipwa hapa hapa. Nasema hata hamlipwi hapa, hii ni baraka ndogo tu ya akhera, zinashuka barakati mina samaa. Kwa hiyo tusitafsiri tu kwamba mitihani ndio yetu. Hapana, ndugu zangu wa Kiislamu, kuna baadhi ni kweli huwezi kuishi hivi smooth. Kuna vitu vidogo vidogo tutajaribiwa navyo, vidogo vidogo. Mwenyewe akasema bishai bishai wala nabluwannakum bishai, angalau vitu vidogo vidogo. Na Mwenyezi Mungu akileta hivyo vitu vidogo vidogo, kwa nini avilete? Si kwamba ndio uhalisia wa maisha, la, anataka akupende tu, kwa sababu idha habba Allahu abdan fabtala, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humjaribu. Kwa hiyo unaweza ukakuta mara nyingine mnaishi vizuri, mara mke kakuudhi, lakini sio kukuudhi siku zote bwana. Kakuudhi mara moja, roho yako ikauma, ukateta kidogo, afu yakaisha. Usiniudhi siku nyingine, sipendi. Usiniudhi siku moja. Yani mfano wake, nikupe mfano, mfano good example. Kwa mfano leo nilikuwa na kuna mtu mmoja ana safari, kafika ofisini kwangu, tuliagana jana. Sasa kaambia Sheikh, nishafika, lakini muda wangu mfupi nikuone. Sasa hali yangu hajui hilo. Nikamwambia ni kitu nilimwomba aninyoe kichwa. Nikamwambia hebu nifanyie maarifa kidogo, mimi nywele hazinikubali, nataka uziweke vizuri, lakini nifanyie haraka kidogo, sababu kuna mtu anisubiri. Sasa wakati huo nikimwambia hivyo, akawa kuna binti yangu wa kazi, wakaenda kuzungumza juu mambo ya wanawake kidogo, wakawa wanaongea ongea pale. Basi baada ya pale nikamwambia, ha, sasa mbona wanichelewesha namna hii na mimi nishakwambia ya akhi na hapa. Ambia, ha, basi mimi nakuangalia hivi sikuoni, najua umetoka nje. Nikamwambia sio, nishakwambia na haraka. Sasa ile misunderstanding, kutokuelewana kidogo tu. Basi kumbe alijua nimetoka na hakujua ile haraka yangu. Sasa pale naudhika kidogo, ndio ibtila yenyewe angalau kidogo kidogo. Usiniambie maisha ya njaa, maisha ya kukopa, maisha ya kudaiwa, useme ndo mapenzi ya Allah. Wewe unateseka, mapenzi gani haya? Waliopita kabla yako hawajateswa namna hiyo, mapenzi gani hayo? Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi bwana. Mwenyezi Mungu anatupenda. Mwenyezi Mungu katuumbia vyakula vizuri, katuumbia wanyama ili tule nyama, katuumbia matunda. Wewe huyali ale nani na kati ya shaumbwa katika dunia? Maisha yako mabaya. Na ufukara ni ahadi tu ya Ibilisi. Allah ndio kasema hivyo. Inna shaitani, huyo shaitani anakuahidi uchafu na ufukara tu. Sasa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watengeneze mafungamano mazuri na Allah. Kwa hiyo hizi siku 10 zina siri, kama insha Allah kheri haya niliyozungumza umeyapenda, basi shikamana nayo insha Allah. Mdhanie, mtengenezee Mwenyezi Mungu, tengenezee dhana nzuri, kwa sababu anasema ana ma'adhannu abdu bi, mimi niko pamoja na dhana na hisia ya mja. Mja akihisia kwamba akijitu kitu kwangu, basi na yeye Allah ata. Maanake kuna baadhi ya watu wanasema Allah amfanyaje, na kweli anawafanyia kila kitu, na ndio ucha Mungu uko hapo. Na usiseme tunaomba dunia kupitia dini. Hata Mwenyezi Mungu kama atakupa dunia yako ikaje vizuri kwa sababu ya kutenda vitendo vya dini, si ndio kheri zenyewe? Si ndio kheri zenyewe hizo? Mimi zamani wakati nafanya shughuli zangu, sisemi watu waache shughuli, nilikuwa fundi gereji, nilikuwa na wahusudu sana watu ambao maisha yao wanaendesha misikitini, madrasa, kula kwao dini, simu zao dini. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu mtoe kwenye ghafla huko, mimi mtoe kwenye mazingira huko.
Nikae tu angalau basi nipate riziki kwa kuizungumzia dini. Ni kweli leo twamzungumza Allah, wamzungumza Allah kwa kazi ya kufanya dawa, hata watu wanatizama hizi YouTube hizi, japo pengine si za Waislamu, viewers hao wakipatikana pia unapata chochote, unapata hela ukanunua kanzu, unapata hela kwa sababu ya kazi ya dawa. Ni kuonesha kwamba dini ina thamani, zote hizi ni kheri hizi. Kwa hiyo kula kupitia dini hakuna makosa. Tasbihi hizi unazozipiga hizi, mara Mwenyezi Mungu anakufungulia, hakuna makosa. Ukasali rakaa mbili ili uondoshewe kadhia fulani ikaisha, hakuna makosa, hakuna makosa, wallahi hakuna makosa. Kijana mmoja katika vijana wengi, hali yake si nzuri, hajaajiriwa, lakini yeye akapambana kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaingia kwenye mashindano. Alipoingia kwenye mashindano akapata pesa, kama amepata milioni 10, kama milioni 7, hakuna makosa. Ameokoka kupitia Qur'an, amewashinda watu wengi ambao wameajiriwa mshahara kwa mwezi 200,000. Na baadaye ataendelea kupambana, pengine ghafla siku nyingine akazawadiwa nyumba katika mashindano. Pia ni jambo bora zaidi, anazidi kubaki ndani ya paa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah, lakini nisipoteze maneno yangu ya mwanzo niliyosema. Kithirisheni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kithirisheni kutoa sadaka kipindi hiki, chinjeni inshallah, jitahidini kuchinja. Jamani, tuchinje, mwezi wenyewe ndio huu, tusiache kuchinja. Yaani wewe ukichinja, tia nia za mabala yako. Kama una madhambi mlilie Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu kwa kichinjo changu ikichinja madhambi yangu, alafu nipe taufiki nisiyatende tena, na nikiyatenda unisamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu wetu ni mzuri, hapokei ila vitu vizuri. Tutoe sadaka nzuri inshallah, tusaidie mafukara, tujitahidi sana inshallah kwa kheri. Haya ni mambo ya msingi sana. Naomba nikome hapa, wabillahi tawfiq, wallahu wali tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.